Ndugu wapenzi watazamaji, kwa unyenyekevu kabisa nikiwa natambulika kwa Ussy Brighton Charugamba, mkurugenzi na mtendaji mkuu wa Ussy Production. Kwa yoyote yanahusika, kwa unyenyekevu kabisa ningependa kuwatangazia kuwa Ussy Production, kampuni ya Ussy Production imeandaa semina ambayo itafanyika tarehe 16 mwezi wa 9 mwezi huu 2023 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Na walengo wa semina ni mawakili ambao tunafanya utaratibu, watakuwa na unit mbili, waajiri, wafanyakazi wa taasisi binafsi na wafanyakazi wa umma, vyama vya wafanyakazi na mtu yeyote anayetaka kujiajiri. Tumefanya hivi ili kuendana na sera ya Chama cha Mapinduzi katika kupambana na maadui wa maendeleo. Kwa hiyo tutahusika siku hiyo, unaomba ukaribishwe, tunawakaribisha, nachukua nafasi kukukaribisha yeyote yule anahusika aweze kujifunza. Na kiingilio tumeweka kidogo kabisa, mara ya kwanza tulifanya 50,000, lakini tumepunguza tumefanya 10,000 ili uweze kujiajiri wewe mwenyewe, kwa sababu sheria za kazi zinaruhusu mtu ambaye sio wakili au mwanasheria kujihusisha na swala la kutetezi katika masuala ya kazi, labor issues. Kwa hiyo tutakuwepo pale tukifundisha na wataalamu mbalimbali watakuwepo. Kwa usikose kujifunza, na kama huna ajira ni sehemu ya ajira. Mpango mkakati wa CCM ni kuleta ajira nyingi kwa Watanzania. Kwa Ussy Production tunachukua hili na tukuliweka katika vitendo ili kuhakikisha kwamba kusiwepo na watu ambao hawana maendeleo katika nchi yetu. Kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga kwa simu namba 0715 70 84 05, 0715 70 84 05. Na ukilipa kwa mapema zaidi itakuwa ni vizuri, itatusaidia kujua ni watu kiasi gani watakuwepo ili tuweze kuandaa mazingira ya kuaccommodate huo wingi wa watu. Kwa hiyo yote yule anahitaji, anajisikia kujifunza, tunamkaribisha. Tunamkaribisha ashirikiane nasi ili tuweze kumwelezea na kufafanua na kujadiliana mambo ya msingi, kuanzia mambo ya kikazi, kuanzia CMA mpaka Court of Appeal, mahakama ya rufaa, na vile vile sheria kuhusu watumishi wa umma na sheria za watu binafsi, mataasisi za watu binafsi, kwa sababu kuna vitu vinatofautiana. Kwa maneno haya, kwa unyenyekevu kabisa, nikiwa mkurugenzi nikikaribisha kila mmoja ahusike ili tufanye maendeleo ya nchi yetu, tukipambana na maadui wa umaskini. Ndio maana mwaka 61 wakati Tanzania inapata uhuru, Mwalimu Nyerere alisema very profound statement. Alisema, watu walipigia makofi, sidhani kama ulimuelewa. Akasema Tanzania haitakuwa huru mpaka bara la Afrika itakapokuwa huru. Kwa hiyo kwa Tanzania tumejitoa kupigania uhuru kwa sababu tulikuwa na moyo wa dhati wa kupambana na maadui wa maendeleo. Kwa Ussy Production tunasema tutapambana na maadui wa maendeleo. Asante sana.